Mungu akubariki na namtukuza Mungu pia kwa ajili yako, kwa ajili ya wakati wote ambao tumekuwa pamoja. Lakini tumeingia kwenye wiki hii nyingine ambayo nakuletea somo jingine la nuru, somo la nuru. Nataka kuna kitu ambacho tutembee nacho wiki hii kuanzia Jumatatu hii ya leo kwamba iwe wiki ya nuru. Mungu akasema na kuwepo nuru, let be light. Nuru ikatokea. Nuru ilitokea wapi? Ilitokea mahali ambako kuna giza. Siku zote mahali ambako kuna giza ndo nuru inakotokea. Yesu aliposema mtu hawezi kuwasha taa akaiweka uvunguni, bali ataiweka kwenye kiango liangaze kwenye eneo. Kwa hiyo nuru, unapaswa kuwa na nuru ili uone unachokifanya. Unapokia kwenye majaribu mengi, basi katikati ya nuru katikati ya majaribu, jaribu ni giza. Kwa ndani ya jaribu unapaswa kuwa na nuru ili uone njia unayoendea. Ukisoma kwenye Injili ya Yohana ile sura ya kwanza, Biblia inasema, nitakuja kukurudisha tena kwenye kitabu cha Mwanzo ili tupate hichi ambacho nataka nikizungumze. Biblia inasema hapo mwanzo palikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Tende taratibu. Mstari wa pili. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kumbe ndani ya neno kulikuwa na nuru, na ile nuru ndiyo uzima wa watu. Okay? Mstari wa 6 anasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili ashuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Narudi mstari wa 5. Biblia inasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mstari wa 4 inasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Chukua haya maneno mawili kwamba kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye Mungu alikuwa neno. Lakini ndani ya huyu neno kulikuwako na nuru, na huyu nuru ndio uzima. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Biblia inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Twende sawa kwenye haya maandiko mawili. Biblia inasema kulikuwa kwenye Injili ya Yohana kulikuwa na neno, ambaye ndani ya lile neno kulikuwa na nuru. Then ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema dunia ilikuwa tupu tena ukiwa, tena giza lilikuwa limetanda kwenye vilindi vya maji. Kwa Roho wa Bwana akaenda kukaa kwenye vilindi vya maji katikati ya giza. Kwa maana yake ni kwamba ile roho ya Mungu ilienda kukaa kwenye giza ili itie nuru. Sasa kama unanielewa vizuri. Kwa roho ya Mungu ilienda kukaa kwenye giza ili ndani ya lile giza ligeuzwe liwe nuru. Ndio maana anasema ndani ya lile nuru, ndani ya huyo nuru, ndani ya hiyo nuru, ndani ya yule neno ndimo kulikokuwa na uzima. Kumbuka wakati nchi ilikuwa ukiwa, tena ilikuwa haina kitu chochote. Mungu alipotaka kutia uzima, kutia uhai, kuondoa giza, kuweka nuru, kuweka uzima, kuweka uhai kwenye dunia, alienda akatia nuru kwenye giza, kwenye vilindi vya maji. Kwa alipotia nuru kwenye vilindi vya kwenye giza lilikuwa kwenye vilindi vya maji, huko ndiko likotokea uzima. Kwa uzima uliletwa na nuru, ambaye nuru aliyezungumza kwenye Injili ya Yohana ni Yesu Kristo. Ndio maana ameanza kusema hapo mwanzo palikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Kwa maana yake ni kwamba wakati roho ya Mungu inaanza kumove kutoka kwenye ukiwa, kutoka kwenye utupu, ikaenda kutua kwenye giza, kwenye vilindi vya maji ili iachilie nuru, ilikuwa pamoja na neno. Haleluya. Ilikuwa pamoja na neno. Ndio maana Yohana akasema huyu neno ndani yake, ndani ya huyu neno kulikuwa na nuru. Na ndio maana ukija kwenye kitabu cha Mwanzo, huyu neno aliondoka kwenye ukiwa, akaondoka kwenye utupu, akaenda kwenye giza ili ndani ya giza atie nuru.
Kwa mahali popote ambako unaweza kupita kwenye majaribu mengi, hilo ni giza. Unapita kwenye mahali ambako hauna majibu kwenye mambo mengi. Kuna wakati huoni pa kutokea, kuna wakati huoni mlango wa kupitia. Nataka nikwambie, ndani ya hilo giza, ukijua siri kwamba Kristo ndiyo chanzo cha nuru, mwite Kristo kwenye hiyo jaribu uone nuru itaachiliwa, nuru itatokea. Maana ndani ya nuru ndiko uzima ulikotokea, ndani ya nuru ndiko uzima uliko, lakini ndani ya nuru ndiko vitu vinapoumbwa. Kumbuka, ukishakuwa na nuru unaweza kuwa na chochote. Ukishakuwa na nuru unaweza ukatamka chochote kikatokea. Ukishakuwa na nuru utawekeza pesa haitapotea, maana itaona njia inakopita. Ukishakuwa na nuru utafungua kampuni haitafilisika. Ukishakuwa na nuru utaingia kwenye ndoa haitaharibika. Si kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo tunachopaswa kukijua kwenye maisha yetu sisi, uwe Mkristo usiwe Mkristo, unapopaswa kukijua kwenye maisha yako ni kwamba ndani ya giza ulilonalo ipo neno, ndani ya neno lile lina nuru. Ndio maana wapo watumishi wa Mungu, tupo sisi watumishi wa Mungu ambaye Mungu ametukabidhi madhabahu ambazo ndani ya hizo madhabahu ndo tunakotamka maneno. Yale matamko ndo yana nuru. Yale maneno tunayotamka ya Mungu yana nuru. Kwa mfano maneno ambayo nayatamka sasa hivi, maana yake naachilia nuru kwako wewe ambao unanisikia. Yamkini kuna mahali ulifungwa kwenye biashara, ulifungwa kwenye uchumi, vitu haviendi, kampuni unafungua kampuni inaharibika, unafungua biashara inaharibika, lakini neno nalokupa hili sasa hivi ni neno la uzima. Kwa kuna mahali unaanza kugundua kwamba kumbe jaribu ninalalo hili sio la kuniua. Kumbe hichi hapa mapito nayopitia sio ya kuniua. Kumbe hapa ndani ya mapito yupo nuru anaitwa Yesu Kristo. Yupo nuru ambaye ni Kristo. Nataka nikuwapee habari njema. Nataka nikupee habari njema. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya, ile Isaya 60. Haleluya. Isaya 60 inasema hivi: ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litafunika dunia, giza litafunika dunia, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Giza litafunika dunia, lakini Bwana atakuzukia wewe. Sasa turudi kwenye Injili ya Yohana uone. Yohana anasema, sorry. Yohana anasema hivi, ile Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 anasema, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Mstari wa 5, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ukija kwenye Isaya anasema, ondoka uangaze, maana dunia imefunikwa na giza, kabila za watu hazina majibu, hazioni pa kutokea, lakini kwa sababu Bwana amekuzukia wewe, ile nuru itang'aa kwa watu. Kwa sababu nuru inapong'aa mahali, giza haliwezi. Mahali popote ambako nuru inang'aa, giza haliwezi. Kumbuka tuna hii wiki, ni wiki njema sana. Hiyo ni wiki ya baraka, ni wiki ya ushindi, ambao ndani ya hii wiki tumebeba neno moja, nuru. Ni wiki ya nuru. Popote unakopita, usitamke kushindwa, usitamke kuharibikiwa, usitamke kuumia, tamka ushindi, tamka nuru, kwamba kwenye jaribu lonalo, sema natamka nuru kwenye hili jambo. Sijui kuna magonjwa yamefunga, tamka nuru, uzima utatokea. Tamka iwe ni wiki ya nuru, ni wiki ya nuru. Sisi kwenye madhabahu ya GFC kwa Pastor Philipo tuna wiki ya nuru, na ndio maana kila wiki tuna ujumbe wake. Wiki hii tuna ujumbe wa nuru. Hebu iwe nuru kwenye maisha yako, iwe nuru kwenye afya yako, iwe nuru kwenye ndoa yako, iwe nuru kwa watoto wako, iwe nuru mahali popote. Tuna wiki hii ambayo ndo watoto leo wameanza mitihani ya darasa la amini ya kidato cha 4. Tumetamka nuru kwao, wasione giza lolote, maana nuru ikiwepo giza haliwezi. Ninatamka popote ambako unanisikiliza, popote ambako unanitazama, ndani ya Singida, nje ya Singida, mahali popote ambako umepata nafasi ya kuconnect kwenye channel yetu, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ikawe ni wiki ya nuru. Najua kuna wakati mwingine giza limetanda sana, Umejaribu kufanya kazi nyingi lakini hujaona matokeo, hilo kwako linakuwa ni giza. Umejaribu kuchukua pesa hata benki lakini namna kurudisha imeshindikana, unaona kama vile unataka kuuza nyumba, hilo ni giza. Lakini nataka nikwambie, ndani ya hilo giza ipo nuru. Haijalishi unapita mahali gani, haijalishi unapitishwa kwenye mazingira gani, haijalishi unapitishwa kwenye kitu gani, ipo nuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ipo nuru ndani yako, ipo nuru wiki hii. Hii ni wiki ya nuru. Tamka nuru, ona nuru, tazama nuru. Ukiamka iwe ni nuru kwako, ukitembea mjini iwe ni nuru kwako, ukiwa kazini uone nuru, ukiwa mahali popote kwenye biashara itokee nuru. Pokea nuru kwa kila mahali. Kumbuka tuna wakati mzuri sana, na siku ya Alhamisi nimeagiza tuna ibada ya nuru. Nimeagiza kila mtu aje na mshumaa. Kumbuka mshumaa ni kielelezo cha Kristo madhabahuni, ni kielelezo cha Kristo kwenye maisha ya mtu. Ndio maana ukienda kwenye makanisa mengi, hasa makanisa haya makubwa, ukienda mara nyingi ibada zao lazima waweke mshumaa. Watu wengi hawaelewi mshumaa unawekwa na ni kwa sababu ya hii Injili ya Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 4 na wa 5. Mshumaa unawakilisha nuru ambaye ni Kristo. Mshumaa unawakilisha neno ambaye ni Kristo. Siku ya Alhamisi njoo na mshumaa wako. Tunataka tutamke nuru. Nataka nitamke nuru juu ya maisha yako. Nataka nitamke nuru juu ya watoto wako. Kuna vitu vingine tunapitia, tunahitaji neno la mtumishi wa Mungu lenye nguvu. Tunahitaji neno lenye ufunuo kama hili. Tunahitaji neno ambalo litakutoa hatua ulikonasa kwenda hatua nyingine. Ninajua hautabaki kama ulivyo. Wiki hii ambayo tumeanza sasa, wiki hii ambayo tumeanza leo tarehe 13 ni wiki ya nuru. Iwe nuru kwako, iwe nuru kwa watoto wako, iwe nuru kwenye nyumba yako, iwe nuru kazini kwako. Once again, naitwa Pastor Philipo Joseph Msengi, ni mchungaji wa kanisa la GFC Singida. Tuko Kibaoni kwenye ukumbi wa Children's Center. Tunapatikana siku ya Alhamisi, siku ya Jumapili. Lakini Alhamisi usiache kuja, njoo na mshumaa. Love you. Shalom.